Mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo, ikiwa leo siku ya Ijumaa ni kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea kurindima kunako viwanja mbalimbali ambavyo timu kutoka hapa Ligi Kuu ya NBC zinaendelea kukiwasha. Imerejea rasmi Ligi Kuu. Niko na Baraka Yanga atakwenda kuzungumzia juu ya usajili ambao wameufanya. Tumeona wameshusha mshambuliaji mpya Depu. Ni namna gani ambavyo wamemuona, atakwenda kuisaidia vipi Young Africans katika safu ya ushambuliaji? Baraka, mbona makaratasi mengi kaka?
Ah, baba, vitu vyangu hivi ndo engo yangu baba, siku hizi ni Yanga Soccer School.
Makalenda kalenda nini haya?
Sisi professional.
Mbona vipeperushi?
Vitu vyetu tunavielewa, mambo yetu professional. Sisi hatufanyi mambo ya kimasiala masiala, mchongo mchongo, janja janja. Sisi vitu vyetu vimenyooka. Unaona kabisa ni hapa mteja anaoneshwa kwamba project iko hivi, project inahusu nini, ina wahitaji wa kina nani, na inafikiwa vipi, inapatikana wapi. Taarifa zote mtu anazipata. Hii ndio Yanga Soccer School.
Yanga Soccer School hiyo.
Na bwana, usione masiala, simama na Baraka Yanga huyu hapa.
Mwandamizi upo hapa bwana.
Umemuona?
Huyu mzungu bwana.
Umemuona? Katika timu ya Soccer School yupo pale. Kwa hiyo hapa niko kwenye process zangu za kwenda kuhakikisha zinawafikia watu wangu.
Sawa, kwa hiyo nikikipata hichi kipeperushi hiki Nipe bwana.
Anakupa Betha, Betha hiki nakupa. Mpelekee Mkenge. Mpelekee Mkenge hiki.
Pila huo.
Mwanaye Mkenge ana mtoto mkubwa mkubwa anafaa kuja Soccer School pale. Amlete Mkenge.
Kwa maelekezo yote ya jinsi ya kujiunga na Soccer School yapo humu.
Yapo humu, kila kitu kipo humu, kuanzia Soccer School ni nini, yani kila kitu, gharama zake, watoto gani tunawahitaji, tunapatikana wapi, sijui muda gani wa session, sawa, vyote vipo hapo, vimeelezewa vizuri kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza. Kwa sababu Yanga tunapenda kufanya vitu vyetu kiprofessional, tunawagusa watu wote. Na hii narudia, uje Betha, mimi na kakaangu anaitwa Mkenge.
Ndio, rudi. Ndio. Kenge.
Bwana yule Usimba kauweka mbele sana. Sasa hii sio kwa ajili ya mambo ya Simba.
Hii ya watoto.
Hii ya watoto, mtoto wa Simba, mtoto wa Yanga, mtoto wa Azamu, wa Namungo, KMC, yoyote anakaribishwa.
Hapo Yanga Afrika.
Hata watoto wa Manchester United wanakuja huku. Si umeelewa? Sasa yeye akileta Usimba hatupo hivyo. Hii ni project kwa ajili ya kuhakikisha tunaandaa vizuri watoto kwa maisha ya baadaye, kwa kuhakikisha tunapata yale maokoto yetu ambayo tumeandaa sasa hivi. Lazima mtoto muandalie mazingira, ugaramie sasa hivi. Si umeelewa? Kuna vitu mnavitamani sasa hivi kuona kwa wachezaji wenu wa senior team hamvioni kwa sababu walikosa maandalizi huku chini. Sasa hapa sasa hivi Yanga Soccer School ndo wamejitoa kwa ajili ya kufanya maandalizi hayo. Kwa hiyo tuwaleteni watoto jamani.
Hiki nipe sasa Baraka.
Hiki cha kwako, hiki cha hiki cha Mkenge.
Kwa kijana wangu pale, Kwa yule mtoto wangu mimi miaka mingapi kwanza?
Pelekee. Hii kuanzia miaka 6 mpaka miaka 15.
Anaweza.
Anaingia, Awe so mshangazi, mtoto wako lazima awe mdogo.
Mwanangu ana miaka 7 anafaa kabisa huyu. Basi sawa, Baraka, tuzungumze.
Niambie bebe.
Nimeona kuna vyuma vimeshuka, Allan Okello pamoja na Depu. Watu wameanza kufananisha na kina Lamine Yamal.
Bwana, ngoja nikwambie kitu. Katika kitu ambacho mimi nataka niwaambie, sawa? Sisi mashabiki wa Young Africans, kiukweli tunayo furaha, tunayo amani, tunayo yani tuna ile hamasa kubwa sana na timu yetu, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona future bora ya Young Africans, sawa? Young Africans kama unaiangalia vizuri kikosi chake, kuna watu wa kaliba zote. Kuna mchezaji tutakaomtumia sasa, kuna mchezaji wa siku 3 zijazo, wiki 2, miezi mitatu, kuna wachezaji wa miaka mitatu, minne, mitano, sio, umenielewa?
Wa mwaka wa mbele.
Yani tunahitaji experience, tunahitaji exposure, lakini tunahitaji pia future.
Kuelewa vizuri.
Ndio maana unaona Young Africans tunaenda kufanya usajili wa balaa msimu huu. Jamani, Depu, Okello, ama Yanga.
Balaa jipya mjini.
Hebu ashumu Betha, unaingia uwanjani, shavu la kulia, sawa, unamuona pale mtaalam kabisa Yao Kouassi. Shavu la kushoto amekukalia Zimbwe Junior Shabalala. Katikati Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto.
Bwana
Sio, umeelewa? Namba 6 unamkuta pale Damaro.
Damaro.
Huo usajili wa msimu huu Dirisha dogo.
Tuna nusu. Najua.
Pale juu yake pale unamkuta mtu Mudathiri haya anacheza bana Maxi Mpia Nzengeli.
Zanzibar Finance huyo.
Pembeni huku unakuta Pacome Zouzoua.
Winga huyo.
Winga ya huku unakuta Okello, the star boy, Wonder Kid. Alafu juu pale unamkuta mtu mmoja anaitwa Depu.
Depu.
Depu. Bwana, ukimtafuta bibi wa Kisukuma, ukimwambia simu yangu imeisha salio bana, mimi siwezi kubipu, ye hawezi kutamka kubipu, anasema Depu.
Kipande sana Anasemaje? Depu. Kaenda viral sana huyu.
Bwana, hatari mtu. Alafu kama unamwangalia vizuri Depu, unakuja kugundua ni quality au ni caliber ya wachezaji wa Young Africans. Unajua hizi timu zina falsafa zake. Hizi timu zina aina ya maplayer wake. Sio, umeelewa? Yaani ukimwangalia yule Depu alivyo, mtu fulani hivi kwanza anaonekana sio mnyonge. Mtu fulani hivi anaonekana vita anaipenda.
Mtu fulani ambaye unamuona kwamba amekaa kinongwa nongwa kisharishari, yani kwamba muda wote huyu anataka kucheka na nyavu, ukimzingua na kuzingua. Hiyo ndio quality au caliber ya wachezaji ambao Young Africans tunao. Sio umenielewa?
Kwa lugha ya Kiswahili tunaita jitu la mtumba, yani alichoki.
Hayo ndo majitu yetu yalipita pale mengi, wakina Fiston Kalala Mayele tumewatengenezea. Sasa hivi Afrika inatamba huko, Wydad wanatamba, kina nani Pyramid wanatamba, si umeelewa? Sasa tunaunda dude lingine sasa, hili likikamilika ili bomu linatuchukulisha kombe la nini la klabu bingwa, alafu tunalichukua tunaliuza Madrid.
Bingwa.
Sinakwambia.
Yaani mna mpango wa kuchukua kombe la klabu bingwa
kwa kikosi hiki Young Africans ambayo yuko nacho anakitengeneza. Trust me. Na kwa mwanzo mzuri wa hatua za makundi tuliokuwa nao, sawa, niamini mimi tunavuka kwenda robo finali, lakini kikosi hiki break finali, mama yangu nakwambia kitu ambacho hamkijui. Ujue engineer kakasirika.
Amekasirika.
Engineer amekasirika kweli kweli. Mimi nakwambia ukweli nikachukia. Yaani mwandamizi sasa hivi hataki kumwangalia mtu, hataki kucheka na mtu. Yaani kaamua kuonesha kwamba mimi kweli ni mjumbe wa FIFA, mimi kweli ni rais wa vilabu vyote Afrika, na mimi kweli ndio rais wa Yanga Afrika, na ni brain ya soka la Afrika kwa ujumla. Anachokifanya, yani hebu ashumu anakuja ofisini kwako mtu, sawa? Anakuja kugonga hodi ngongongo.
Karibu.
Unamfungulia mlango, hiyo ndio klabu, yani wanasema yani ile ofisi ya klabu fulani husika. Unafungua mlango, unaona chuma kina kofia hizi Mjumbe wa FIFA, rais wa vilabu vyote barani Afrika au mwenyekiti, lakini pia rais wa klabu kongwe na kubwa inayofanya vizuri sasa hivi East Africa na Afrika kwa ujumla, Young Africans.
tatu.
Lakini bado pia unaona brain ya mpira wa Afrika. Mimi nisikufiche, unajua sasa hivi Afrika wanamtegemea sana Engineer Hersi, wanamuangalia sana kwa jicho la tofauti, wanaamini kuna kitu yuko nacho na ndio maana wanahitaji kumtumia vizuri. Sasa anagonga ofisini kwako, wewe unadhani utamgomea kumpa mchezaji? Au wewe unahisi unaweza ukaleta janja janja za kutaka kukatisha biashara au biashara iende ovyo ovyo, utaje mambo ya 10%? Ndio maana huku sasa hivi Yanga tunapohitaji mtu tunampata.
Sasa ilikuwaje kwa Yanga kupata saini ya Okello mapema? Kwa sababu tuliona jana Mangungu amekiri kwamba walishindwa kumpata Allan Okello, lakini Young Africans imekuwa kama maji tu na kunywa kwenye kikombe.
Bwana, sikwambie mtu maneno yale kuongea mtu mzima yanauma, hapo ukiwa muelewa, yani unajua ni jinsi gani yale maneno yanavyoumiza roho.
Yanachoma.
Unajua sio mchezo mtu mzima kusalenda, kwa sababu yule kasalenda. Kwamba sio kama sisi hatukumtaka, sio kama sisi hatumpendi, sio kama sisi hatujui uwezo wake, sio kama sisi hatumuhitaji, ila ukweli ni kwamba katema bungo maji marefu sio saizi yetu, si umeelewa? Sasa haijulikani pesa, haijulikani approach ya kwa mchezaji, haijulikani mvuto wa timu kwa mchezaji, haijulikani structure ya uongozi pengine imemshawishi kijana, haijulikani future project sawa ambayo ameletewa mezani amevutiwa nayo, kwa sababu mchezaji ili kukubali kuingia katika timu yako, sijui umeelewa, lazima wachezaji wakubwa wenye akili na ambao wana damu changa lazima waangalie kwamba future yangu naiona, ninapoenda ni salama, sijui umeelewa, malezi nitakayopata pale ni sahihi, ukuaji wangu ni bora. Lakini akiangalia kuna reference ya Stephane Aziz Ki, kuna reference ya Pacome Zouzoua, kuna reference ya Fiston Kalala Mayele, anajua ile ni sehemu salama.
Vilabu vipo 16, kwa nini unadhani ameiona vision iko Young Africans?
Ni ukweli kishaonekana, yani ile mfumo wa mabadiliko ya Young Africans tangu uingie, kiukweli kila kitu kipo cheupe. Yani hata mtu asiyoelewa chochote kuhusu soka anaelewa kwamba Young Africans kuna sehemu inakwenda. Sijui unanielewa? Yani hata mtu asiyoelewa mpira yoyote yule akiona Young Africans the way wanavyosajili, the way wanavyoweka karibu wanachama wao, the way uongozi wao unavyojaribu kupasua anga na kupenya sehemu tofauti tofauti kuhakikisha wanatengeneza Yanga bora, unaona kabisa hapa kuna future kubwa inaandaliwa. Hakuna mchezaji atamani kuja kucheza Young Africans. Na ndio maana kuna wachezaji pia unasikia wapo huko huko, lakini wanataka leo kesho, wanatusumbua.
Waacha we nani?
Wanasumbua, wanasumbua, wanataka kuja huku.
Nani tena huyo?
Ah, kaongee na jasusi.
Jasusi.
Kaongee naye vizuri. Jasusi uzuri jasusi unamfahamu vizuri. Kaongee naye.
Kaja na kasi sana.
Aha, mimi si ndo nakwambia. Kaongee naye jasusi.
Sawa sawa, lakini kwa namna ambavyo umetazama kikosi umekizungumzia vizuri kabisa hapo. National Ahly mnakwenda kukutana naye katika michuano ya CAF Champions League. Unajiona wapi Baraka Yanga? Mimi timu unaiona wapi katika michuano hii?
Mimi niwe mkweli, sawa. Unajua sisi ni watu wa mpira. Kuna muda tunaongea kama mashabiki, kuna muda tunaongea kimpira, sawa. Unapozungumzia mpira, unaona haya mafanikio ambayo Watanzania tunayapata kwenye mpira. Tumeenda AFCON, tumeingia mara 4 mfululizo sasa hivi tunaingia AFCON, sio? Lakini pia tumeingia hatua ya nini? Ya tumetolewa kwenye hatua ya 16 bora. Sijui umenielewa? Ndio yani ibidi tuingie kwenda robo finali. Sijui umeniambia? Hatujafuzu. Maana yake nini? Haya maendeleo tunayoyapata sio kama yametoka from nowhere, ni kwa sababu mpira wetu umekuwa, uwekezaji umekuwa mkubwa. Sijui umenielewa? Viongozi wamekubali kujifunza kutoka kwa walofanikiwa duniani na kuamua kuvileta hivyo vitu kwetu. Sasa basi hayo mafunzo, huo ukuaji, huo ubora ambao umetengenezwa kwenye ligi ya Tanzania, niamini mimi tupo sawa sawa kabisa, ama tupo katika kipindi cha kuwaelekea kuwafikia hawa watu ambao nyinyi sasa hivi mnaogopa. Mwana Mwarabu anacheza na Afrika na Tanzania.
Na Afrika Tanzania.
Kama unakumbuka ile mechi ya Morocco na nani? Na ito nani huyu? Na Tanzania. Tunatolewa kwa goli hili.
Kwa goli moja.
Tena goli moja la figisi figisi. Sio bahati mbaya. Morocco ni timu kubwa, lakini kwa sababu ya quality na level ya mpira wetu kukua, ndio maana tunaweza kutoa ushindani. Sasa wale wachezaji unaona wanafanya vizuri kwenye timu yetu ya taifa, kumbuka wana vilabu vyao hapa Tanzania. Si umeelewa? Mwamnyeto alikuwa pale, Baka alikuwa pale, Jobu alikuwa pale, Shabalala alikuwa pale, sijui umeelewa? Wakina Mwalimu alikuwa pale, sijui walikuwa pale. Sasa kwa nini ifike wakati sisi tuanze kuwaogopa au kuwahofia? Niamini mimi, Waarabu nafasi yao au kipindi chao ndo kimefikia mwisho.
Leo hii
hamtaki kuamini iko kitu watu wa mpira Tanzania, lakini mimi nawaambia ule ubepari wa Waarabu sasa hivi ndo unafikia mwisho. TP Mazembe mbona aliweza kuwanyanyasa miaka 5 tunashuhudia. Kwa nini mshinde kuamini Young Africans anaenda kufanya hivyo? Si umeelewa? Mechi za hatua ya mwanzo hii sijapoteza mimi mechi hata moja na pointi 4.
Na nyinyi ndio mlisemekana mna kundi gumu.
Na sisi ndio tuliambiwa tuna kundi gumu kweli kweli, akatajwa Farabati hapa, akatajwa sijui nani. Lakini leo hii Farabati katupa alama, si umeelewa? Yule Kabaili katupa alama, si umeelewa? Na bado tuna mechi 2 za nyumbani kwetu. Sasa kwa nini tushindwe kufuzu? Ndio maana unaona engineer alivyotulia, akaangalia kikosi chake, akaona kwa hii vita ambayo nimeenda kuikabili, kwa sababu tayari nimeshachokonoa mzinga wa nyuki. Kwa hiyo lazima niwe nimejipanga kweli kweli, maana hawa wanafumuka. Ngoja na mimi nilete silaha. Ngoja niingize silaha. Ndio maana umeona pale Damalo Dimba kwamba bwana Duke Abuya usifanye kazi peke yako na kuletea usaidizi. Andabwile msaidizi huyu hapa. Sio umeelewa? Eh bwana Pacome, mimi nakuletea mtu wa kukusaidia kuhakikisha yani wewe akili yako inachokiwaza na yeye anawaza iko iko. Okello huyu hapa. Si umeelewa? Prince Dube nakuletea mtu wa kukuchallenge. Si umeelewa? Nakuletea mtu ambaye atakufanya uamke kweli kweli. Fuadi la boli bana Depu huyu hapa.
Mtu na nusu.
Sio unanielewa? Eh bwana Israel Patrick Mwenda. Inafika wakati sawa na Kibwana Shomari sawa, mnahitaji kupata ile quality, top quality yao, rudi kikosini. Sio unanielewa?
Hilo booster hilo.
Sio unanielewa? Kwa hiki ambacho Young Africans wamejaribu kukifanya ndani ya dirisha hili dogo, sawa? Dhamira yake kubwa ni klabu bingwa. Hapa sisi hakuna kushindana naye Betha. Sasa hapa sisi tunashindana na nani?
Kuna Simba, Azamu.
Sasa Azam mimi, yani ngoja nikwambie kitu kidogo, mtu ambaye anapambana pambana sasa hivi huyu Azam anakuja kuja, lakini bado kwenye level ya nini Young Africans. Kwa hiyo sisi sasa hivi tumefocus kwenye klabu bingwa na ndio maana tumefanya usajili wa kibingwa.
Sawa sawa. Bwana Baraka, mimi nikushukuru kwa muda wako bwana. Umetoa vitu.
Betha, Betha unaniwaisha.
Betha mimi uchelewi, tuendelee.
Betha mimi unaniwaisha kwa sababu Betha, muda huu mimi nafanya usajili dhahiri shairi.
Betha,
Kuna watu wanashindwa hata kutangaza wanamchukua nani, wanamfuatilia nani, wamesajili nani.
Siri.
Nani kakwambia usajili siri?
Siri.
Usajili siri.
Ukifika utatangaza.
Acheni bana hizo mambo bana. Usajili siri kwa nini? Yaani kwa nini iwe siri? Magendo yale.
Maana inaosikika ni Kibabage.
Ngoja nikwambie kitu. Unamwona yule Kibabage ni mchezaji ambaye sisi kwetu alitutumikia vizuri.
Tumesikia za Kibabage.
Sijui umeelewa. Na uzuri wa Young Africans ikikutengeneza inakuacha ukaenjoy.
kama wao walivyoacha Chama.
Kama tunakuachia nenda kaenjoy. Sijui umeelewa.
Kama wao.
Sasa kama mmeona kumeza matapishi yetu ni vizuri, basi hewala.
Kwani nyinyi mmemeza mangapi lakini Baraka?
Sisi hatuyameza. Kama ukiyafuatilia si hatuyamezage ujue.
Kuna Chama.
Sasa tumeyameza yale.
Mkude, Shabalala.
Tumeyameza.
Haya mmeyafanyaje?
Yale hatukuyameza.
Mmecheua.
Yaani tumechukua pamba tuka Ujue Yanga, ujue achana na Yanga eh. Yanga sajili zao wanazifanya za kiandamizi, sio kila sajili mtu acheze ujue. Inabidi uelewe. Yaani sajili nyingine inabidi uelewe. Unajua adui yako kuna namna nyingi ya kumzoofisha, lazima utumie akili. Sio kila mtu anayekuja tu acheze. Na injinia sio kama yuko pale eti kila anaosajili yeye, hapana. Kuna mipango ya kiandamizi. Kaa vizuri na mkenge anaelewa ya mambo.
Anajua.
Anayajua ya mambo. Yaani kuna sajili zinakuja kwa ajili ya kumbomoa mtu tu, kwa ajili ya kumtia mtu jazba tu aingie kwenye ligi na pressure, acheze kwa mahasira, kwa magazabu. Muda huo mimi nachukua alama tatu naenda kuchukua kombe.
Shehe, kama hii habari haijampendeza hivyo. Serious kweli shehe.
Huyu bwana usije ukachoma mabango yangu ya soka skuli bwana. Mbona unaondoka nalo hilo? Usije ukaenda kulitia albadili bwana. Hiyo soka skuli bwana usije
Hizi habari shehe kama hazijakupendeza hizi.
Huyu hawezi kumpendeza yule Simba lialia.
Ah, mnyama.
Haziwezi kumpendeza yule mtani wangu.
Yuko na mwenzia.
Na leo nambandikia ile dude ya soka skuli hapa hapa. Kwa hiyo ndugu yangu mimi ninavyokuambia, sawa? Hizi vitu vinavyoendelea, sawa? Vinajaribu kuonesha ni kiasi gani sisi tupo strong, alafu kwa upande wa pili kuko weak sana. Hebu ashumu wale viongozi wa upande wa pili kwa hivi vinavyoendelea ndani ya Yanga wanajisikiaje? Unajua vaa viatu vyao. Timu inasajili kwa wakati, wachezaji wanaohitajika na washabiki, sijui umeelewa. Timu ina uwekezaji ambao umenyooka, hujamuona mchezaji analalamika wala mchezaji ambaye anataka kuondoka kwenye timu. Lakini upande wa pili ni negative. Yaani vitu vyote, yani vice versa.
Oh, unasema Simba mwenda pole ndo mla nyama.
Sasa Unakwenda pole mpaka lini?
mambo kimya kimya.
Utakuja kufikia papa la panda linapigwa, tunabidi tuingie kaburini tuhesabie dhambi sasa hivi. Mimi nakwambia. Sasa wewe tangu lini wewe kila siku mwenda pole mwenda pole mwenda pole? Mimi nakwambia kuna viongozi wajibidi wajitathmini.
Mara mbili mbili.
Wajitathmini. Mimi nakwambia, yani wajitathmini. Hawa wanatamani kuambia, kuna watu waandamizi pale kule Simba wanatamani kuongea ila hawawezi.
Kweli wana
Basha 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 mbaya. Si umeelewa? Wanajua ukweli.
Wanaokota.
Maokoto wanashindwa kuongea. Sasa Engineer Hersi yupo kwa ajili ya kuwasemea, aliwasemea kule kwenye kule wapi Qatar kule.
Qatar.
Aliwasemea, lakini hata sisi mashabiki wa Young Africans ambao tunajua kwamba hawa wana umuhimu kiasi gani. Hawa ni watu ambao sisi wanajua kutupa faraja na furaha. Lazima tuhakikishe nao wanakuwa katika wanaita yani ile stable. Yani hali fulani nzuri. Sijui umeelewa?
Kuelewa.
Mradi waweze kunipa vile ninavyovitaka kwa amani na kwa utulivu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ndugu yangu Betha, mimi ninachokwambia, na nimesikia siku hizi unauza juice Betha.
Ah, zipo za kutosha.
Unauza juice inaitwa Betha Fresh Sasa hizi juice kwa ushauri wangu.
Juice. Nipe ushauri.
Kwa ushauri wangu.
Ndio.
Wachezaji ambao sasa hivi wana hela, wachezaji ambao sasa hivi wana furaha, wana amani, wanajua thamani ya kulinda miili yao, wanajua thamani ya kutunza miili yao.
Ndio.
Sawa, na miili haitunzwi hivi hivi, inabidi ule na unywe vizuri Tafuta wachezaji wa Yanga, tafuta waandamizi wa Yanga, tafuta wadau, tafuta mashabiki wa Yanga, utauza sana hizo juisi.
kabisa.
Ila ukizipeleka upande wa pili, ukizipeleka upande wa pili, akawahi kukwambia bwana umetuletea shida hizi na jambo.
Azamu vipi Azamu?
Azam peleka. Azam peleka. Unajua Azam wamezoea kulambalamba. Sasa kuna muda isibidi usilambe, unywe.
Unywe.
Sio kila muda wa kulamba. Pascal Msindo, Feitoto, sio muda wote mnalamba. Kuna muda inabidi munywe.
Kuna muda wanywe.
Besa amewaletea cha kunywa.
Basi hao kina Pascal Msindo. Jamani pokeeni ushauri. Inabidi
munywe, sio mlambelambe tu. Mnalamba hadi vya wakubwa, shida yenu. Shida yenu mnalamba. Yaani ujue kulambalamba, mazoea ya kulambalamba unapitiliza. Unaanza kulamba hadi visivyolambwa. Si mmeona kimewakuta jambo Pemba kwa sababu mmelamba visivyolambwa. Sasa inabidi munywe.
Waanze kunywa sasa.
Kunyweni vitu kwa Betha hapa.
Limeisha hilo.
Asante.
Bwana, utaratibu inabidi uzingatiwe, utaratibu inabidi ufuatwe. Bila shaka umemsikia hapo Baraka Yanga akikazia kwamba tukutane Betha Fresh Juice kwa ajili ya kupata udambu udambu ambao unapatikana hapo kwenye hizo fresh juice. Kubwa zaidi ni kwamba kuelekea kwenye michuano ya CAF Champions League, namna ambavyo amezungumza, mimi sijui itakuwaje na wala sifahamu mambo yatakwenda kumalizikaje. Naitwa Betha Mswaga, nilikuwa na Amani Ndimbo, nikutakie siku njema.